Beba, beba.
Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, welcome to the Beringa Podcast.
Welcome to the Beringa Podcast, manze.
Yeah.
It's yet another week.
Wiki ingine fiti,
Manze, we're going strong.
it's been a long week.
Yes.
Jua inawaka lakini I woke up white in the morning, man. Morning. Jua hapo nje inafanyia watu
Umetandikwa nayo proper.
Eh.
maajabu.
Deadly, manze.
Mkuu wa oven.
So kama kawaida, we must big up our sponsors, our episode 3 again sponsors, Brina Solutions. So as we said in the last episode, Brina Solutions is a marketing agency company, very, very, very essential for any business. Wanakufanyia website optimization. I think watu wengi sana ulalia story ya website.
Vibaya sana.
Si ndio?
Eh.
Wase wengi ulalia story ya website. Na watu kaa Brina wako hapo kusort hiyo issue. Unaona?
Ma marketing na nini.
Cause sahi hata mimi nikitaka kujua if someone is legitimate, I must check their website kwanza.
Kitu ya kwanza inakuanga kuangalia website.
Niangalie website nione, oh, by the way wase wako established.
Eh.
Can I order from there? Nini nini. So we optimize your website in the sense that there are so many people doing whatever you're doing. But how will the people who don't know about you, when they search for a product that is in your niche, watakupata?
Know that you're legit.
So that is where Brina Solution comes in. So leo nimeamua niwaguzie story ya website optimization. We'll be doing like a thing or two tukisonga. So anyway, leo niko hapa na Mr. Introduce Buda.
Eh, bana. Jina ni Peterson.
Yes.
Mimi ni founder wa Mashup na mimi na deal na a system that inarahisisha wafanyabiashara kufanya kazi.
Mashup. Ah, very nice.
So
Niko sure kuna ma businessmen and women wengi wanaoshiriki.
Masha,
bana, hapa kuna watu wananisikia na wanatumia.
kama founder wa Mashup, kuna msee hapo nje umesema wewe ni founder wa Mashup. What does Mashup entail?
So Mashup inasaidia entrepreneurs kuweza kumonitor biashara zao na kuangalia na kuweza kujua their financial position at any time, kuuza, customer relationship, mambo ya payments, na since unaweza access hii system ukiwa kila mahali, inakuwa rahisi sana for you to be mobile.
Nice. Yeah. Nice.
So inasaidia ujipange. Unaona siku hizi vitu zimebadilika.
So unaweza icontrol ukiwa from anywhere.
From wherever you are unaweza icontrol and kila kitu ni real time.
Nice.
Ukiangalia information yako real time, your stock, your sales, your profit of the day, payments zako, unaweza fanya integration na M-Pesa so that unaweza prompt customers wako wanalipa tu na M-Pesa.
Prompt.
Una prompt, unacheki. Kwa siku hizi vitu zimebadilika, unaona?
Vitu zimebadilika manze.
Vitu zimebadilika. Alafu unajua pia customer kuna inakwanga pia kuna ile reputation customer pia na checking, unaona? So akipata busy imejipanga, bana, kuna venye huo customer pia anaweza kuwa anarudi cause already mmepanga maneno yenu, unaona?
Kaa kuna time mzae wangu alikuwa ananiambia, alikuwa anadai mtu deni. Sasa huyo mtu ni buda. Sasa namwambia, Mr. Ali, sasa nataka ukuje uchukue pesa.
Ukuje
Namwambia, wewe mzee, siweke pesa kwa M-Pesa bana unitumie.
weka pesa kwa M-Pesa
Huyu mzee anataka nitume pesa na bahasha, anataka ndogo kwa mapasa niweke do services.
Ba na si ndio hiyo sasa.
Sasa mzee akamwambia, wewe weka do kwa M-Pesa utume, acha mambo mingi.
Story mingi sana nataka utumie fare ukiendea do
Yeah.
Bana.
na kuna M-Pesa.
Manze, it's not even logical.
I make nini si logical. Alafu unaona cause sahii pia unajua pia customers wamebadilika.
Manze, it's not even logical.
Sahii si venye ilikuwa traditional customers, una deal na ase pia wako na information, wanataka vitu
Wase wanataka
Na si kila mtu utadeal naye physically.
haraka haraka. Si ndio?
kweli.
Sometimes pia biz siku hizi unajua most business wanafanya deliveries. Si ndio? Maybe hata msee hana physical shop au na nini. So wale wase una deal nao si msee pia anakuja kushop hapo tu physically. Maybe hata ni mtu ako mbali.
Ni mtu wako mbali. Juu kuna time nilikuwa nasikia kuna boys wangu wafanya biz tao.
Ni mtu ako mbali.
Wakati alianza kumarket through social media yake na kuboost ads na nini.
Alianza kupata wasee wanatoka Kisumu, wasee wanatoka Nyamira, wanapiga order, so wanakam kuchukua mzigo yao.
Bas.
Hata wengine wakuji shop. Shop yake iko Tao CBD katikati. Wasee wakuji Tao. Wanafanya tu transaction yote inaisha pap, mzigo inawekwa na inafika.
Bas.
Unapata mzigo wako.
Na hivyo ndo siku hizi
Jamaa wetu akabarua.
So hiyo ni like a brief explanation ya what mash up is.
iko. Yeah, so that's how Mashup does. Basically, the way I look at Mashup, if I can use the analogy of war, Mashup is a tool that unahitaji kwenda nayo kwa battleground. Unacheki, lazima tu lazima uende kama umejipanga. Because unacheki, when you are dealing with businesses, it's not something that unaanza leo so that iko na time frame. Tunataka nianze biz leo, alafu nichape for one year, alafu niondokee.
Hakuna kaende kaende.
Hakuna, unaona? So kuna hiyo continuity. So ukiangalia Mashup ni tool inakusaidia kustrategize.
Nice.
Una strategize, unajua how your business is doing, your financial position, about your customers. Unajua pia customer ndo kila kitu.
Ni true, ni true.
Bila customer hakuna biashara.
Bila customer hauna biashara.
Bila customer, utaungua.
It's in anything.
No,
Kama hakuna msee ako interested na product yako, hauna business.
that's not business.
That's not business. Because whom are you dealing with? Unaona?
True.
That's monkey business.
Bana, unaona?
Monkey business is business. Monkey business
Monkey business is business.
But it's monkey.
is business. Because it's money, lakini it's business.
It's monkey and it's business.
So before to dive into deep about whatever your nini mashup is
Yeah. Yes.
Masha.
all about, ningependa tuongelee some current affairs zenye zimenichoma choma kidogo mazee.
Yeah.
Nasikia Kasongo ameshakinda, amekinda nini Galana Kulalu.
Unasikia unataka uongee tu bana. Galana Kulalu bana.
What is your take on that?
Hey bana, I don't know bana. I don't know where we are heading. Galana Kulalu, there's a time I remember very well, eh? I think ilikuwa time ya Unye. Hii project manzi walikuwa wamesema itakuwa the food basket. Like pale mahindi yenye itakuwa inatoka, sijui ni how many bags.
Basket imeraruka.
Sahii kusikia tena ati farm inaenda na UAE for the reasons that we don't know.
Kasongo ni mdeadly.
UAE, United Arab Emirates.
Kasongo ni
United Arab Emirates, unacheki.
Ndio
Those are the allegedly. So ukiangalia how hiyo place iko very strategic. Sasa ukiangalia kama sahii zile vitu zenye tuna import.
Yes.
'Cause unacheki Kasongo manze, kila siku ni kusema, oh, sijui tunafaa tufanye nini about agriculture, sijui nini.
mbona unajua mimi nafikiria huyo jamaa hata ni yake iko kuuza airport.
It was a done deal. Adani deal.
It was a done deal.
Huyo jamaa alikuwa ashachora like, let me bring this to cover the face of Kenyans, then niuze hii. But by the time wanagundua hii inaenda na nishamaliza transactions hapa.
Alafu ni bana. Bana, hiyo saa doma.
He needed the money that much design, lazima angecheza cards zake to that extent.
But unajua sasa ile kitu funny ni venye hizi resources ziko strategic. Hatuongelelei kitu eti ni it's something that is worth a lot of money, billions, taxpayers' money.
Ni billions, man.
Unacheki? So it's ni strategic resources. And you can imagine 10 years from now, zile vitu zenye tunaweza sema and Kenyans, the taxpayers wanaweza simama nazo. Manze, mnacheki kitu imelisiwa kama 100 years. 100 years hautakuwa, sitakuwa.
Manze, by the list ukwanga 99.
Unacheki? Sasa Lizi yuko 99 kama sasa tukiangalia even from colonialism, si ndio? Kama sasa kuna land zenyewe sasa bado hazijarudi kwa gava since independence, kwa ziko Dalisu.
Imagine. Yeah. Imagine.
Sasa imagine place kama Galana yenye manzee tungelima mahindi huko tunaweza tunakuwa sustainable food basket.
Food basket imeraruka, man.
Sasa basket haipo bana, basket imetoshea kwa bahasha.
Umetoshea mfuko. Umetoshea mfuko.
Ai.
Alafu anaingia ndege, sijui juzi nimeona ameenda wapi huko. Anaenda wapi huko?
Ilikuwa gani? Hii I think alikuwa ameenda Dubs.
Some Asian countries ndio.
Asian country. Naona kama alikuwa ameenda Dubai, eh.
Ni Nadhani alienda kunini hiyo. Ndio ni mingi bro, lazima utoke ufikirie out of your comfort zone.
Hiyo do ni mingi bana. Lazima unaenda unachapwa na breeze.
Utakuwa breeze kwanza ufikirie wapi?
Lazima, man. Alikuwa amechomoka, Hiyo do ni mingi, man.
Eh, unaenda anaenda tu kwa beach.
Bana.
Unachapa tu
Na kwa beach hivi
Aone
hesabu.
anasema
habarizi kwanza.
Bana.
hata mimi venye labda naona nataka kufanya sasa, unanipeleka mbio sana.
Eh, no.
Ndio ni mingi.
Hiyo do ni mingi bana. Ilikuwa 100 plus billion.
You can't think of what to do with that money ukiwa umekaa kwa environment imejaa watu hivi.
Alisema Kenya
Ah, lazima unaenda isolation.
So unaenda pahali unaenda isolation pahali kwa yacht.
ameondokea pepo, ameondokea pepo, ameenda kufuata upepo.
Huko in the middle of the sea huko unaenda
Anaenda upepo.
Ende upepo sasa.
unatulia huko.
Eh,
Hey, manze.
Unatulia huko unafikiria kabreeze kakikutonga kwenye shati ya white umefungua hivi.
Bana, unafungua unafikiria tu maisha sawa.
But what goes on in leaders' minds? Like, I cannot fathom.
Sasa ufikiriaje? Like unajua vizuri nimechapia wananchi hapa.
Bana.
Roho safi clean.
Roho tu safi, one clean.
Nimechapa clean. Na kesho unatokea church.
Clean tu.
Unaenda kuosha hiyo do.
But unajua sometimes hata unaweza
Anasema venye ameweka kidonation na nini.
Manze, donation ya mita 10 mtamrudishia 7.
Anakuja na
Mrudishia saba.
Chukueni
bahasha brown envelope 10 million cash.
Cash. Kama si ati yo ati ndanikia account check nini ah.
Hakuna transaction fees. Hii mambo iko tu hapa. Hakuna cash.
cash. Untraceable.
And untraceable.
Untraceable currency.
Ninyi mjipange.
Imagine.
Bana, ni noma. Sometimes unajua mimi ushindwa.
Alafu funny thing ni hiyo pesa inapeanangwa kamera ikichukua.
Si ndio? Hiyo nao lazima. Sasa bila kamera hakuna do.
Niko huyo ama bishop na those church people wanakuwa wameambiwa buda tupatane kwa gari.
Yeah.
Kama PNM yako unaenda pale unaambia hii kanisa wewe bana, hii kanisa inahitaji mabati peke yake. Chukua hii 700,000.
Bana, hii inakwanga ni script.
Kula mbili, tengeneza mabati.
Inakwanga kosha do, ni maneno.
Si ndio? Si ndio? Ni script tu.
Ni script.
Si tunasema cheki, si tunakuja Sunday. Sasa ujue program inakaa aje.
Yeah.
Saa pesa, hii time ndo inatolewa pesa, after pesa, hivi ndo inaenda, hii ndo inaenda hivi, inaenda hivi. Hiyo story yote ikishaisha, bas.
Done.
Lights, camera, action. It's a wrap.
Cut. Cut.
Cut.
Cut.
Cut.
Yeah.
Done.
Director anachukua vitu.
Yeah, we are done. Director sasa enda unaunda huko mainstream.
Hiyo part tumefunga.
Enda udaunda huko nini?
Tunaitaka Githeri Media.
Hii sambaza kwa media.
Ama mainstream.
Sukuma nani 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 sukuma wewe sukuma fanya shughuli, make sure Wakenya wameona tumetoa pesa kwa
Sukuma hiyo kitu, si ndio?
Manze ni crazy.
kanisa. Na hivyo ndo wanatuingizia ma church leaders kwa mfuko.
Inakwanga tu ni script tu. Si ndio?
And at the end of the day ni sisi tunawapea hiyo power. Sisi tunawapea hiyo power. We fucked up. We are crying.
Kiaga
The power belongs to the people.
muumini anarudi home na hope, pastor anaenda na ganji.
Hapa inaenda na gani?
Anaenda na ganji.
Grace Nyashinski.
Hiyo ni
Bana,
The goat.
mbuzi.
mbuzi bana, the goats.
Eh, manze. But I think most of the leaders we have in, I'd say Kenya, they hide under the umbrella of religion. Unaona? Because once again unapata they do something weird ama they do something awful, alafu unajua unashikanga binadamu mahali ukianza kutaja story ya Mungu.
Yeah.
Ukitumia religion, kutumia religion unacover a wide unaweka hadi waswahili kwako bro.
Ukitumia religion, yes.
Mimi sijaiona Kasongo amebeba doa amepeleka kwa nini ya ile nini temple ya Wahindi inakuwaga tamu.
Ai wapi.
Sijaiona amebeba doa ameingia nao kwa mosque. Jamii ya mosque ati nimetoa hapa 600 hajawahi call a spade a spade, bro.
Ah, ameenda hapa jamia.
Those leaders wanatumia Christianity, si religion. Kutumia religion, man, it's a very wide Sasa unaona
Religion is very broad. It's very broad.
Oh yeah, so we can narrow down to that.
So tuulize ukisema So unataka kusema if pesa ipeleki kwa temple, haijapelekwa kwa mosque, but inapelekwa kwa church For Christians.
wanapeleka kwa church. Christians ndo wanatuuza. When that person was being sworn in, watu si kuna watu walienda kumswear in. Kwa hivyo tunasikia mmoja wao alipigwa bare. Was it last year kianza ama nani? Hadi alikuwa Kenya akaanza kusema yeye ni wewe ulimweka hapo ni nini? Ni church.
Si ndio?
Wewe ulisikia ati kuna Muislamu alikuwa hapo ati sheikh fulani huko na kulikuwa na Buddhist.
Zi. Mabishops.
Bishops, Anglican, in fact si bishop, they were that is
Iko nini?
Ongea ikutoke bana. Ongea ikutoke.
Ambie kutoka. Sema kutoka.
Sema yote bana.
Christians ndo wanatuuza, man. Mnatushika mfuko every now and then.
Bahasha tu, left, right and center.
Mabahasha tu. But anyway, survival is winning. Msituumize zombie survive.
Survival is winning, Franklin.
Wengi wetu ni wasanii, mkitunyonga msitushike shingo.
Kanyaga bado anapumua.
Bado anapumua inakanyangwa tena.
Kanyaga bado anapumua, man.
Lakini pia kuna vitu Unajua in most cases hata kwa in most conversations utasikia tukirefer politicians kama leaders. Lakini kusema ukweli politicians sio leaders.
Sio leaders.
Kuna difference ya kukuwa leader na ya kukuwa politician.
No politician. Ni vitu mbili tu.
So these people are just politicians. They are just there, ni kelele tu.
Kelele tu.
They are there through their corrupt deals, through because they know, but they are not leaders. Actually, they should not represent any group. I say they are just there because they are politicians. There's no any other qualification.
God anasema gavana fana ma youth please. Unajua ni watu gani? Omji.
Hebu endelea.
Omji.
Endelea bana, endelea.
Gavana fana ma youth please. Hiyo ndo line tu nimeshika, man. Hiyo ndo mfano 2027.
Gava inafaa na mayouth please. Huyo ni Nyash bro.
Mbona Nyash?
Nyash, hii album mpya.
Hiyo album.
Bado sijaikamata proper, but I'm heading there.
Ah, mimi pia sijaisikia bado.
Tunafaa tutoe wazee huko tuweke anu hapo MCA wa mtaa.
Msia mtaa.
Manze.
Hiyo ofisi tunaweza kula.
Lakini hasa wakiwa na manifesto, wanakwanga wameweza.
Buda tunaweza shika. Yeah.
Hata sasa hii serikali ndio ingie. Ile manifesto ilikuwa kali.
Yeah.
Yaani ilibeba watu wengi sana.
Maboda boda na mama mboga wameshine huko.
Unacheki? Mama boga sasa hii.
Bro, nikwambie kama unataka kukuwa politician ama unataka kusimama kiti yoyote, bro, anza tu kukanganya Omadha. Omadha ndo weakling.
Bana, wewe
Ukishakanganya Omadha ni hivyo bro.
Sikiza.
They'll go and tell their sons and their sons will be behind you. Niko nyuma yako, juma langu kwa nyuma yako,
Wanasikiza.
Yeah.
unaona? Na ni hivyo. Omadha ndo kidogo weakling.
Unajua buda yangu alikuwa ananiambia, nilimuuliza how did you get to a point that sasa una vote? Akaniambia buda madhangu alikuwa anakuambia kosa kupiga kura ujue mahali utalala. Sasa uko 18, you're still figuring out your life.
Uko 18 bana.
Unaishi kwa mzazi, alafu ujue kwa kina mbuyu alizaliwa watu ikaa 13. So mtu yote ako na ID, lazima iambatane na kura.
Hizo ni 13 votes.
Na obviously utapiga pali madha na
Nashikwa mkono buda unaenda. Hii kwanza mchezo.
Ama
Buda wangu akaniambia it's a very toxic culture yenye alihave kuendure na ijai mtoka hadi wa leo.
lazima apige kura.
Alikuwa ananiambia 2022 apigi na apigi, buda alienda akapiga.
Alirauka peke yake.
Na kaenda.
Mpaka nikamwambia mzae, kwani uliamuaje this time?
Ni program bado ina run.
Ati hii ni cult.
Mwili inamuwasha bro.
Like a damn cult man. Kwani mbona hii mwaka sipigi kura man?
Uone tu, uone tu.
Anasikia tu lazima yani.
Mazee, sasa mimi akaniambia wewe kama unataka kupiga wewe piga.
Kidole lazima iwekwe rangi.
Anakuambia ile design mbona upigi lakini hautaki, lakini mbona upigi?
But ni ile lakini mbona though manze inabidi.
Ah, mazee. Niko like ai mzae. Now, on to the next, sijui kama niite current affairs ama ni clout chasing. I don't know where this story is done. So kuna
But kuna affair mahali.
Najua fair somewhere.
affair fulani funny funny. So kuna udem, I think nyi wote mnamjua, Azziad Nasenya.
Nasenya.
So Azziad, kulikuwa na some controversial story imetoka, I think during towards the end of this week, ati amekuwa akikopa wasee do.
Sio mado.
Anaomba do.
Umeisikia hiyo story, si ndio?
Nilikuwa nimesikia.
So allegedly vile mimi nilisikia ilikuwa through a voice note, alikuwa anaomba ngiriso mbili akisema anahitaji 400 Gs.
Forward
Unaona? So 400 Gs anaambia, alikuwa anaongea na dem fulani anamwambia ampatie so mbili akirudisha ikiwa 210.
Na interest.
Unaona? Na interest. So my take on it is that vile I don't know if she's still on radio because alikuwa amechorwa job radio. Unaona?
Radio gani?
Ilikuwa NRG ama ilikuwa gani?
Inaitwa no
Si NRG, hajaikuwa
Inaitwa aje?
Sound City.
NRG.
I think ni Sound City.
Ah, sijui ni gani.
NRG ya
Si NRG.
Hiyo zi. Ah, sijui.
sijui ni Sound City. I think ni Sound City ama ni Vibes Radio Sound City.
Uko wamechorwa radio. Watu wamechorwa radio.
Amechorwa tu radio.
Chorwa radio.
So at the back of my mind nafikiria, unajua maziwa ya radio inakuwaga tamu.
Ni tamu.
Maziwa ya radio ni tamu.
Yeah, iko fiti.
Kwanza ukitafutwa, ukiletwa wewe nianze kama.
We bana, wewe ndio unapochiwa.
Maziwa ya radio ni tamu. Unaona? But sasa at the back of my mind nafikiria huyu dem anajua hii do atairudisha.
Si ndio?
Unaelewa? Hii 210 atairudisha vile tu iko, kwa sababu anajua mshahara inaingia.
Uko sure?
Yeah, anajua, yeah.
But swali yangu ni why should you live beyond your means? There's a guy called Scott Storch. He was a producer. Sijui kama unamjua. He was a pianist mwenye aliunda Still Dre, aliunda Family Affair
Zi.
Hey,
ya Mary J. Blige. Zote hizo hit zote za 50 Many Men, hizo zote ni huyo msee aliunda. But he was living a billionaire's lifestyle while he was still a millionaire.
a millionaire.
Unanipata? So makosa si kuomba do, wewe utaomba do, mimi nitaomba do. Hata sasa hivi leo tunaongea niko na deni ya msee.
Yeah, lazima.
Mimi niko na deni.
Unaona? But hiyo deni, is it within your means? That is what I'm asking. Kuomba deni it's okay.
Yeah.
By the way, hakuna shida hapo. To all our viewers, hakuna shida.
Yeah, then iko sawa. Yeah.
Unaona? Hata gava yetu imejaza deni.
Unajua people are judging Azziad bure. Yeah, according to my own perspective.
Kuna mambo yako nini wewe?
Aha. Acha tusikie.
Ni mrembo lazima nimtetee bana. Wote niongee.
Ongea, ongea.
Wote niongee.
Ongea, ongea. Aha.
Wote ni fiti.
Unaga.
Odem, as per my perspective, Odem, mimi naona tu wako fiti. Juu number one, watu kukwama. Unaweza enda hivi.
Si ati by yeye kuomba 400K haimaanishi amesota. Haimaanishi anaishi beyond her means ama kitu kaa hiyo. Inamaanisha kuna kagap anataka tu ka-feel tu, alafu
Gap ya nini?
Gap ya 210.
Ngiriso nne ni gap gani?
Buda, hiyo ndo hapo ndo pale life yake imefika. Unaona? Life yake imefika ngiriso nne.
Kwa sababu ana live beyond her means.
Zi bro, venye wewe unakosanga tao tano, unaomba tao tano.
Hakuna.
Yeye shida yake ni 200 and 400 to be precise.
Yeye shida yake ni 400 400K, unaona? Venye mtu anaweza kosa tao mbao, ombe tao mbao, yeye amekosa Venye saa zingine unaweza kuwa matao.
Amekosa tu hiyo.
Tu hiyo ni kama ni
Amekosa tu hiyo yani.
Unaona level amefika ni kama ni two bob. Venye mtu anaweza kosanga, mtu anakosa tao mbao ya let's say there's some anakosa tao venye hapa niseme for instance, mtu anaweza kuwa matao. Pigieni aje buda. Nimekuwa matao na siwezi tembea, nitumie 70.
Bana, hiyo tu.
70 tu. Sisi Umeona mali.
Ah, hata haijafika.
Tuko ni kama na 13 bob.
13 bob.
Walai.
Nimalize transaction.
Niko na shilingi 7 bana. Mbao hata nikule nini hapa.
Unaona? Sasa Azziad kwa hiyo level ya sasa hiyo 400 ni kama hiyo shilingi 7 sasa wakampoa Unaona?
Sasa wakampoa na
Sasa in a way that ladies not msieke ati anaishi hivi. Ni hata tuseme tu ni venye unaweza niomba do alafu nikuwe na bad blood na wewe nishare na huyu jamaa ulikuwa unaniomba do, alafu mzee pia kuna bad blood na wewe haisambazi kukuharibia jina, si ati umesota ama nini.
Ndio. By the way, hapo kuna point kwa unajua saa shida jamaa inakuanga aje? Unacheki umde si ati amesota.
Amesota.
Hakuna msi anasema amekataa na do yake. Unaona? Maybe hata anataka kuinvest. Unaona? Ako na surety hii pesa nitarudisha na nirudishe na interest.
Interest.
Unacheki?
Ah.
So inaweza kuwa si ati anataka kuishi beyond her means.
Extravagant.
Unaona? She's just sustaining what is already there.
Si pesa ya sherehe.
Unaona? Yeah, so
Nitoke nimekatikili.
Lakini token hiyo pesa ni mingi. Bana. Anacharge, analetewa bill.
Nilikuwa nasikia msee mwingine akisema kwa podcast fulani ikonini, Rapture Scientist alikuwa anasema vile anaonanga Azziad akiruka kwa hizi bungee jumping, ati kama na deni yako unakazaaga, usijeti.
Unaona akiruka
Watu hawezi nilipa.
Bana.
Maze, but all in all, if she's able to suffice the loans she's asking for, well and good.
Well and good. Yeah.
As long as you know you're capable.
Yoyote,
As long as you know you're capable, ni sawa. Unaona? I have nothing against her. She's talented. She's patient.
Na tangoja talent yake ilikuwa
Talent.
Dem ni actress by the professionally.
Professionally.
Nani is not director.
Dancer.
No. Manager wake.
Dancing is also a talent.
Manager
You cannot rule it out.
Well, unaweza kuwa una dance but it's not your talent.
Yeah. Manager kitu ilimpeana ni facial expression zake which zinatoka roots ni acting. Unaona?
Yeah.
That is what brought Azziad to the limelight. Akidansia utawezana.
Haikuwa facial expression. Ilikuwa waist, bro. Kwani wewe video vizuri?
Yeye hakufika chini, yeye aliangalia hapo juu.
No. Man.
Wase walikuwa na mbash kuhusu vile anaweka uso. Unaona kwa comment section wakimwambia, "Oh, dem anakaa punda," sijui nini, some weird shit, unaona, vitu tu unnecessary.
No, Kenyans.
Unaona? So manager yake ni Peter Kawa. I don't know if they're still working together. Peter Kawa is a big shot kwa Kenyan film industry. Unaona? So Peter Kawa ndo alikuwa anaelezea hiyo story. Peter Kawa ndio alikuwa anaelezea story ya Azziad, how she came up and everything, and akasema amemtrain kukuwa actress. Alistar kwa telenovela fulani inaitwa Selina. Amefanya some, hata sahii kuna show fulani I think bado ina run kwa Royal Media Service, Citizen TV, ya shule fulani something, I don't know, I cannot sijui vizuri, but ni kitu professionally it's what she's been doing.
Amekuwa huko pia.
Apart from me dancing, was just like, unajua kuna the people who are just meant to be stars.
Unanipata?
Yeah.
Kuna wasee wamefanya hii kitu bahati mbaya kwa mastaa.
Yeah.
Unaelewa? Na mtu kaa Githeri man. Aje kwa ati actor ama sijui comedian.
Bana, na alienda wapi? Yake iliisha hivyo.
Hivyo tu picha moja na da.
Na story ikaisha.
Alipatiwa shake, I think aliikula ama hata ijaimfikia.
Ama labda ako huko anajenga, amejenga,
Labda.
Na Kenyans wanakuanga generous.
ametulia.
Yaani inakuwa tu shanke hivyo.
Yeah, alipewa shake. Ah, ni Unye ndo alimpea.
Alipewa na nani? Unyani mjenga?
Eh, Unye alimjenga, eh.
Kwa sure?
Ndio maana anasema labda ikumfikia kwa sababu mambo ya gava tena ni
Kajenga hadi title deed.
Bana, mambo ngumu.
mambo ngumu. Unye anaweza kuwa he did it out of good faith. But sasa blunder ingine.
Na ilikuwa time ya elections. Ndio.
Eh, ilikuwa time ya elections ndo alikuwa anakula githeri.
Alafu pia
But si last election,
Ah,
no, ile ingine ya 2017, si ndio?
the other one. Yeah.
13 ama 17?
Ni 13, wait, ni 13 hata.
Si 13, si 13.
Ni 13
13 ni kitambo bana.
Si 13 bro. 13 ni kitambo man.
ama ni 17?
Ni hapo 17.
17.
17, yes. 17.
17.
17.
Ah.
Yeah, it could be 17. Hata nimesahau vile manze ni kitambo.
Last term ya Unye.
Kitambo.
So unaona watu kama hao, Azziad was just meant to be a star. Unaona? Na nampatia pongezi because again she's just doing what she's doing.
Yeah.
Unaelewa? That's why nasema if she's starring in a TV show, she's making cameos kwa different shows. Udem paycheck yake iko.
Ako. Ako.
Unaelewa? So I think people also, two things. Either it's clout chasing or it's just a financial hardship that she's having saizi, which is
Yeah.
Enye
Of which
normal to everyone.
kila mtu anakuanga nayo.
is it doesn't have to be a hardship per se. Yeah.
Kila hata si unaona Kasongo amekosa doa kauza hiyo.
Bana, si ndio? Airport ilikuwa inaenda watu sota, si ndio?
Bro, watu kosa, watu sota.
Na hii ni serikali mzima.
Kasongo amesota wapi bana?
Amesota akauza hiyo shamba.
Ah, wewe ushaona?
Afunike kashimo fulani.
Wewe mshaiona kuku za jamaa?
Bana, na naona anakuwa na kuna time nilikuwa nimecheki akiwa kwa hiyo farm yake.
Sijaona za kuku man.
Kuku nazo ziko.
Zile ni mingi za
Kuku ama inaweza kuwa si by the way.
unaweza enda huko na mzee wa kamera mwambie ni aje.
Nimekuja hapa.
Na ni manager nani ako hapa? Cheki.
Umeona akifuta manini?
Shika mbili.
Akifuta manani kazi, macontractor. Mtu anasema some stage shit.
Macontractor.
Ati sasa mnaweza cut sasa. Ama namna gani?
Ama namna gani?
Wangwana, wangwana
Namna gani
Wangwana namna gani?
cut, nimeweza sana. Mazee. So as we stick to bado hapo kwa living beyond our means. Kuna kijana mdogo, kijana shupavu hodari, anajiita Khalif Kairo.
Khalif. Khalif Kairo.
Khalif Kairo.
Manze amegonga vichwa vya habari na vyombo vya YouTube.
Anazigonga kugonga kila mahali.
Ndio inafaa.
Anazigonga kuzigonga. Huyu jamaa, personally when I first heard about Khalif Kairo, alikam kwa show ya Lynn Ngugi. And I was very motivated by this guy because he's a young lad. Unaona? And he's doing what he's doing with passion. And the story, the backstory, mpaka mahali alifika, it is a very inspirational story.
I agree.
But sasa makosa ya Khalif Kairo according to me, he doesn't know. Unajua kuna old money na new money.
New money.
New money is very dangerous.
Yeah.
Unaona? New money, you know, me I say the goal is to be rich, not to look rich. Unaona?
Not to look, si kuappear, si appearance.
Yes, if Khalif Kairo was creating content, aki fly na ile plane yake.
Ilikuwa yake.
Yeah, alibuy kutoka SA.
Alikuwa chuo, alibuy?
Yeah, alibuy kutoka SA.
Ile nini?
Na akaifly, alikuwa na jamaa fulani alikuwa amemsaidia kuileta Kenya. Akaifly kutoka huko hadi Kenya. I saw the whole video. Na that is good content. Cause kuna msee anatamani kuwa hivyo but ajui ni nini inaendeleanga, ajui ukiwa juu chini kuna kaje. Unaona? So that was very good content. But sasa story ya akina dada jamani ndo balaa.
Hiyo ndio ina
Watch movie inaitwa Snowfall. Watch Snowfall.
Snowfall.
Snowfall, zi.
Just Snowfall.
Snowfall.
Yeah, just Snowfall.
Snowfall. Kama nimeicheki but sijaiona.
Very, very story.
Umesikia boy fulani anaitwa Franklin Saint.
Nimeona.
Very interesting movie. Sasa life story ya jamaa na ya Franklin Saint wa Snowfall are
They intertwined.
kidogo zinaelekea kukaa same, lakini ni venye sasa ya nani ni short term.
Kidogo. Ya, nani ya kale?
Lakini unajua Kairo hata hajamaliza miaka 2 ndio hiyo ameanza kupigwa. Like life imeanza
Amekuwa kuwa but amekuwa kuwa.
But amegrow.
He's good from far.
amekuwa sikatai, but mimi tangu nimjue sijamjua for more than 2 years. Like naweza sema is 2 to 3 years.
Ah.
Sijamjua sana.
And it was nilimjua juu ya hiyo flash lifestyle. Nilikuwa naona TikTok, nikigo through TikTok, nilikuwa naona video zake hapo akipost venye the Porsche, the like deadly deadly vehicles, una get.
He was doing well, but sasa I think kuingiza, unajua Khalifa anageuza madem sana pia. Kuingiza madem like ka usikizage Andrew Kibe maze, pole pole. Najua watu wengi wana take personal, but I do take the positives from whatever Kibe says. Keep your lady to yourself, man. We are not interested.
Usionyeshe watu.
We are not interested. Unaona? Keep your lady to yourself to avoid too much from happening.
Especially kwa
Kwanza kama uko na brand, avoid. Unaona? Because people start labeling you. Wanaanza kukulabel na dem yako. Unaona?
Demu yako akifanya kitu, demu yako akifanya kitu ni wewe tunaona.
Ama girlfriend yako ama hata wife yako. Exactly.
Inakuanga hivyo by default.
Hata Uhuru alikuwa anaacha Madam Margaret Kenyatta
Magi.
Magi.
afanye vitu anafanya, unaona? Afanye vitu anafanya, anamsaidia hapa na pale, unaona? Sio kila time ati nataka kupatia mpaka bibi ofisi. Mi sijui nani amepeana ofisi, lakini unapatia aje bibi ofisi?
Lakini unajua pia
Kwa biashara yako
Unaona?
unajua cheki, unajua kuna venye tunaweza angalia hii kitu into two ways, unaona?
Because
So one, if umse ilikuwa strategy yake ya marketing or alikuwa ana live up to that.
Ukitumia strategy ya marketing.
Unaona, cause ase wote, no, unacheki ase wote wanakuanga, they rely on the masses on how far they can umse anaweza trade, they can push their agenda, unaona?
Push their agenda.
So that unaweza check mse kama huyu in every time yenye ana trade ako na agenda yenye anataka kupush, unaona? Cause mimi nikiangalia mse kama Kairo, si ati kila time anafanya hivyo cause he's not aware. Sometimes ako aware of the ripple effect.
Yes, true.
So he's also relying on information isonge.
Akona hiyo dopamine, anataka hiyo dopamine hit from
Yes, unaona? Yes, unaona? So umse pia, as in much as umse tunaweza sema analeta vitu mingi, drama, ABCD, but bado umse amemaster kucapture attention ya wasee.
Attention ya
Unacheki, na actually sasa hivi ukiangalia the current way of you being ahead, it's how far and how much you can capture people's attention.
Attention.
Na umse ameiva hiyo.
True.
Unacheki, ameiva hiyo sana.
So no, so according to statement yako unajaribu kusema hii venye anapelekwa court ni nini?
So
No, hii si gimmick.
no, unacheki?
There's something is
This is not a gimmick.
No. It's not pushing. Okay, tuseme hivi, unaona? Kama sasa hivi even let's say ukiingia kwa business, you are not master of all. Unacheki? So sometimes kama venye tulikuwa tunasema, unaweza pata umeingia kwa biz, but haimaanishi uko na information yote on how you want to carry yourself and how to carry the business forward.
Kuhusu hiyo biz.
So unaweza fanya mistakes. Unaona? Unaweza fanya mistakes. In everything unaweza fanya mistake. Unaweza mess up anytime, sio?
True.
So yes, hii story ya kwenda kwa court na nini si ati hiyo nayo ni kweli, hiyo ni kweli, sio?
Ni real.
Lakini mistakes do happen cause the bad thing about when you invest in a business ama ujipate uliingia kwa business na hauku unaelewa the principles ni you will not have the best relationships na wale watu wanaweza kuwa na many. So unacheki msee amekosa hiyo kitu ya kwanza. So cause kuna msee angemwambia na hapa penye umeelekea hapa tunaweza change. Unaona? So unless huyu msee alikuwa one man show, yeye ndio kusema, hakuna msee mwingine mwenye anaenda kumuuliza, na hapa tunaendanga aje, na hapa tunaendanga aje.
Yeye ndio kusema.
Kwa vitu zingine anafanya chini ya maji.
Alafu unajua kwa nini nasema usilete manzi yako kwa limelight? Kwa sababu madem, they are emotional beings, they are not like men. Sasa hii manzi yake ana huyo Wavinya anakuwa bashed kwa sababu hakutokea kotiko. Unaona? So yes, ndo maana nakwambia wataframe huyu dem, watamuingililia.
Basi peke yake hakutokea. Court ni watu wengi
Akiingililiwa hata kaa na wewe.
Si watamwingilia, washamwingilia.
Yeah. Ishafika hapo.
Wakisha mbash hata kaa na wewe. It's too much drama for our life. Yeye mwenyewe ana battle mambo zake already kwa kichwa yake. Tena wewe ako affiliated na ngori zako. Unaona? Unaona? Labda hata Khalif alimwambia, "Wewe tulia, usijihusishe na hii mambo."
Usitokee.
Wakenya wanajua hiyo. Twitter, come come come.
Fanya ile kitu.
Where were you?
Kenyans on X.
Where were you?
Cox.
Mada.
Noma.
Time ya raha huko, time ya shida huko.
Hauko.
Imagine. So unaona, like, man, I think he still has another shot to make, kurevamp kitu anafanya.
Yeah, he does.
He has a very good business.
But
Napitanga nini yake daily.
shida inakuwaga moja. Coming up is easier than Coming back. Sijui kama
Nimeelewa.
mnanipata. Like by coming back utakuwa unajaribu ku step into the stepping stones you used to.
Used to, yeah.
Ndio time ilishavuka ya hizo stepping stones. So itakuwa ngumu. So kulingana na mimi venye Khalif amechafua jina yake, I don't think he'll make it akijaribu comeback.
But unaweza iangalia hivi, this
It's possible, yes. Sahii wewe ukitaka gari, Khalif sahii wase wengi wanalia Khalif amekula pesa, amepewa import gari.
Pesa
Sahii ukitaka gari, sasa kwambie buda ni aje najua Khalif. Peleka pesa huko.
Ina depend ni at what instance.
So hey, manze, story ya Khalif, I think he still has a chance.
Kuna chance.
Hata kama MJ umesema ni ngumu, but I believe he still has a chance.
Sijasema ni impossible, ni ngumu.
Bora kuwe na strategy.
Yes, ni ngumu. Because personally, as long as aniambie is credible, nitampatia biashara.
Hiyo ndio tu muhimu. No.
Because he's been doing it.
Utampea biz.
Amekuwa akifanya na imekuwa successful.
Alafu pia huwezi fight. Okay, and then another thing. Huyu msee pia in every failure mimi na believe unakuanga na learning.
Yes. And still young.
So msee kuna vitu ana learn and he's still young, so he still have a lot of things he can also venture in, and especially in the space that he's already in.
Yes.
Huyu msee bado anaweza come back, na actually huyu msee akiwa na strategy fiti, akiwa na msee mwenye pia amekuwa ahead of him, msee tu anaweza muoffer guidance, this guy can go to a very big level.
Mbaya sana.
Because huyu msee already amelearn, anajua by the way, hapo kwenye nilicheza, bana, next time manzi siwezi cheza hivyo
Najua shimo zote.
Next time hapa nafaa kukanyaga hivi
tena, unaona? Ndio, na remember he has a lot of things to do. Anafaa ku win back trust na ako na a lot of things to prove. So kumaanisha process zake, if he comes back, lazima zikuwe smooth.
Yes.
Lazima akuwe msee transparent. Lazima akuwe msee ana communicate fit na clients wake. Actually comeback yake ikakuwa fiti, he can even gain more trust than yenye alikuwa nayo before.
Yes. True.
Because akikuja tena lazima shughuli ikuwe safi. Hiyo nayo si tafadhali.
Lazima.
Lazima.
Lazima hata aifanye the services to be
na
Si ndio?
even better.
Lazima.
akikuja tena atafute mashup. Mashup.
Bana.
Atafute
Msaidie kibiashara.
Anatafuta tunamsaidia kibiashara, kibiz.
manze, msaidie kibiza ache kufumble fumble.
Fumble fumble tu hivyo.
Fumble fumble.
Anaangalia ni kina nani wana nao, ndio?
Mzee,
Anaweza kuwa process smooth.
Hata tukirudi kwa Masha, I have a curious question.
Yes.
How was the journey? What was the turning point ukaamua mazee, maybe I was doing another career. Kona pana, wacha nianzishe kampuni Masha, unaona, this is my product.
Yeah.
Unaona? How was the thought process?
Well,
where were you before you thought of mashup?
before I thought of Mashup.
Kama ulikuwa unaroga msanii.
Now, hey, Mashup iko na story mrefu sana. But just to make it short, Mashup actually ilianzia around 2016. 2016 ndo Mashup ilianza. That's when I had that idea of kukuwa na Mashup. So actually at 2016 nilikuwa na system. Sikuwa nimeipea jina, lakini nilikuwa na system.
Venye itarun.
I even had it and I was also trying to push it to the market. But hiyo time sikuwa na experience and I didn't know how to enter the market. But I still had an idea of I want to have this solution that is going to be impactful for businesses. Na itasaidia businesses to have a very sustainable way of life. So how it started. So I was around 2020 hapo, hii time ya COVID. So unajua sasa time ya COVID wase wengi, most biz zilikuwa tu zinafanyiwa deliveries na kazi mingi sasa ilikuwa it was all about wale customers ulikuwa nao.
Wanadu remote. Yes.
Unaona?
Your existing clientele network.
Because new customers ilikuwa ngumu.
Kumake new customers ilikuwa dead hiyo time.
So so unapata wale wase wenye walikuwa already na system walikuwa na an advantage, sababu wale customers walikuwa na wao wangewapigia tu simu ama wangepush sales kwa hao customers.
Yes.
So I had this client, this unique client mwenye alikuwa ananiambia, now mimi niko na list ya customers, sina system lakini niko na list, niko nayo kwa simu na niko na ka Excel hapa, but now I need to push the products that I'm selling. So nikamwambia, cheki, mimi niko kwa hii industry, so let me do this, I'm going to come up with a solution. Then nikakumbuka by the way, I had a system that ningefanya hii story yote, unaona, niko na system mahali.
Kako mahali.
But hiyo system kwa ilikuwa ya kitambo haingework. So I started afresh. And because it's something that I have always wanted, nikasema now this time round I have to get it right.
Back to basics.
Lazima iwork.
Lazima iwork this time round. Lazima.
Lazima iwork.
Lazima na hii si
Jimewaka.
yake haijawaka.
Yake
At least ya Peterson imewaka.
But yeah. But hii imewaka, unaona?
imewaka.
So that's what I started. I built Mash Up from that time and I supported that one individual client. My aim was actually to support that one specific client and that client needs.
So in short unajaribu kusema ukiwa tu na msee mmoja na kuaminia, you are good to
Unaona?
Yes.
go.
Okay, yeah, that's why I believe it. Because for me to solve a problem, I need just one person who is experiencing that problem. So when I'm solving a problem, I'm not solving for you and for this person.
Yes.
No. I'm looking at a business individually. Even if I have 10 businesses, I'm not solving all their problems.
Yes.
As because each problems are unique.
Yes.
Your problems are
Each business different
Kona ngori yake.
different. Unaona kila mtu ako na shida.
problems.
Unaona, and the way you also manage your business is very different.
Yes. Yes.
Your model is different, your model is different.
Yes.
So whenever I'm helping a business, whenever we are working together with a business, it's about your unique problems.
Yes.
Not because how I solve this business or this business.
True.
It's very unique. So that's how Mash Up started. And ever since, it has grown to be one of the most and one of the best solutions out there.
Jamaa inakaa akiwa chuo alikuwa anapenda hii kitabu inaitwa Solving Problems.
Solving problems.
Saidia.
Solving problems. Eh?
Manze.
Idea yake ni kusolve tu, kusolve tu.
Because of, yeah. Because there's a time that nilikuwa nimemention about going to war. The reason why I'm so much talking about war, because in everything is all about war.
Yeah.
Everything is about war. And how, bado, yeah, hata hiyo bado ni vita.
Kasoro.
Watu bado. So, if you are able to be prepared, if you are well prepared, not just to win one war, but to stay on the battleground for the longest.
Yes.
Because the good thing about business, it doesn't have rules. Hakuna it is the best business. There's nothing like the best business because nani amekubali rules za biashara?
Yes.
These things that there's no at least the best business to do ABCD. It is not agreed upon ni rules gani zinafaa kufollowiwa tujue biashara yako ndo the best.
Biashara ni biashara, man.
Siseme biashara ni biashara, bro.
Hapo sasa
Kuna mamodel. Kuna mamodel.
kuna unaona biashara si biashara, lazima kukuwe na
Si biashara si biashara, bro.
Hapana.
biashara, unaona
And they're calling us business too.
very true, unaona hata hiyo ni biashara.
Gochi la biashara.
So unacheki in there's two type of games, kuna finite game na kuna infinite game. So kama sahii, for example, if you look at soccer, soccer tunajua manze iko na time frame 90 minutes ama extra time, ndio? Na goal post ni ile, hii timu inafunga pale, hii ingine inapeleka huku, unaona? So, iko na rules, lakini when it comes to business, rules are not agreed upon. Of course, so what we have in business are standards.
Yes.
We have these principles that we are going to follow, but it's not agreed upon which is the best and which is this. So that's why at the same in business, you can be the best in that.
Yes.
Unaona? So now Mash Up, it helps you to play this game for long and to be sustainable. Because you know the problem with the Kenyan businesses, and not just in Kenya, in very many businesses, you are building something that is not sustainable, something that cannot even last even for the next one year. So, and that's a very big problem because number one, you're not even aware of if your business financial position can sustain you, not even for one year, even for the next one month.
Yes.
Sahii kuna biashara ukienda, kuna msee hawezi kuambia hata value ya stock yake, hata ajui. By the way, ukamuuliza, by the way, hii biashara yako ni how much is this, how much is how you know how what's the worth of your business? Sasa hiyo ni kibarua hawezi maliza, hawezi kupatia cause hata yeye mwenyewe hajui stock ako nayo.
Hazikupatia net worth.
Kuna stock ingine inakwanga tu mahali imekaa imepata tu vumbi, hana habari, hajaiuzwa.
Hana habari.
Wengine wako na stock, hawajui ni stock gani na move. They cannot even stock what is moving. They are just stocking because they have a business. They are stocking and they don't even have a need to stock. So unapata the way they are spending their money, yeye ni kustock, unaona?
Ana stock kitu ajui kama ako nayo ama hana. Ana stock tu juu.
Unaona? Yeye ana stock tu, ana stock tu. Sometimes unapata not even once, even maybe for you. You go, you just walk into a business and then unauliza, by the way, Hii ni nini ngapi? And then you can see the struggle you have to tell the price. Because hakuna, they can't even reference anywhere. So unapata wanaingia kwa simu wanaangalia, na hii inakuanga ngapi?
Na hii inakuaga ngapi?
Na angalia kwa simu kwa kuna system, anapigia supplier. Anauliza, hii kitu ulikuwa umeniletea, ulikuwa umeniuzia na pesa ngapi?
Na ujue vile atauza.
Pesa ngapi?
Ajue venye atauza, unaona?
Unapiga hiyo ndo masaa anapiga mahesabu time anafaa kuiuza.
Hiyo ndo hiyo time anafaa hata ukiwa hapo kama customer, hata lazima anapiga, wewe ushaenda.
Ushaboeka.
Okay, wewe ushaenda, unaona? So Mashup completes the whole picture. So there's no need to have a disorganized business. Everything is under one roof.
Yes.
Your staff, you, and your suppliers are also in line. So you are able to manage your expenses. Because actually, the biggest problem inakuanga kwa biashara is to manage expenses. Because you know the problem is cash flow. You always have money. Pesa inasonga.
Pesa inasonga.
Pesa iko, unaona? Pesa, unaona?
Njeko hapo buda.
Si ndio?
Manga mbaya.
Pesa inakaa mtu, unaona?
Sasa inakaa mtu hauna pressure, zero pressure.
Pesa inakaa mtu. Hakuna pressure kwa unajua kesho nitamake. Mwanzo kesho ndio inaingianga poa.
Si ni kama pesa ya makanga. Anajua hii
Constant.
Si ndio?
ni kirarua yote usiku, kesho asubuhi by saa 4
Lazima. Kesho bado itakuwa, si ndio?
Nimeshika doo tena.
nimeshaenda skuli niko na do.
So unapata sasa kwa business because kuna cash flow, expenses zinakuwa very much mismanaged or not well managed. So in that case, this business can be making losses, but because they have cash flow, they have the assumption bado tuko kwa biz.
Hauoni?
Then the supplier starts coming for you. Hiyo time ndio una realize ile invoice yangu bado unashindwa invoice gani?
Oya vipi bana we?
Sasa niko anakutumia invoice, unaona oh. Umsena mbo kama 200 Gs.
Yes. Supply za 6 months.
Hiyo time sasa cash flow yako ndo una realize by the hii cash flow yote inaingia ni deni.
Inafaa kuwa inaenda huko.
Hiyo time hauna stock, supplier pia anakudai.
Ama customer wanaitisha supply imeshoot.
And you didn't see it coming.
Kwa nini? Hapo ndo sasa unaona kabisa
Sasa from hapo this you have to kufunga because you cannot even sustain zile orders customers pia wana make. Customer akikuja siku ya kwanza ulizie hii nini haiko, siku nyingine haiko.
Kuna
Of course.
demand imeenda juu,
hiyo sasa inaitwa kuuza.
Si ndio?
supply nunge.
So
Unakuja na yeye ni aje? Hakuna nini? Hakuna.
hakuna, wewe hakuna, wewe hauna, unaona?
Yaani wewe kitu uko nayo ni hakuna.
Unaanza kufanyia wenzako marketing. Si angalia hapa
Yeah.
Angalia kwa nani
kwa Johnny.
Angalia kwa by the time you know it, you don't have a business.
Kweli.
Clients wote wameenda kwa nani pale ulikuwa unawaambia waende waangalie.
Yeah. So that's how Mashup Unique is come to help those businesses to be vigilant on their operations, on their processes, on their customers.
So hii mashup hata mama mboga, tuite mama mboga ndo venye mkuu anawaitaga.
Mama mboga siku hizi ni
Na watu ya boda boda.
Na watu wa bodaboda, watu wa bodaboda pia wanaweza niniwa na mashup.
Na watu ya boda boda.
Hata watu wa bodaboda anaweza tumia Mashup, mama mboga atatumia Mashup, ajue stock, anajua
Ajue stock ya nyanya, kitunguu,
Manze, ukiona tuna cut cut, we still have some technical hitches hapa na pale, so we working on kuziresolve and yeah. So as Peterson was saying, taka to conclude about mashup.
Yeah. Mashup. About Mashup.
Yes.
All right. So as we are saying, Mashup is there to make business management easy
solve problems.
and to make businesses sustainable. One of the biggest things that a business can be is to be sustainable. A business that can run even without you being involved in all the processes. So Mashup is going to help you to delegate those duties. Mashup is going to help you know where your profit is coming from. It's going to show you who are your customers. And you can also communicate with your customers because bado iko na bulk SMS. Hizi customers wanataka kukaa pia wakiambiwa, you know, you have an offer, unawapea loyalty points,
Yes.
unawapea acknowledgement wakifanya payments, especially wenye wako na deni. Wenye wako na deni pia unaweza kuwa unakumbusha about balances.
Unawashtua stock mpya ikikam
So kumbuki ikikaa mnawaambia. So all those kind of things, Mashup make it very much easy because it's just one platform yenye inakusaidia kufanya vitu zote. And don't even forget, you can also manage more than one business.
business.
Yes.
In this case, I mean, you might be having different branches.
So hii mashup ni mash up ama mash up,
So, kama uko,
APP.
APP ama UP,
No. It's UP.
CUP,
Mashup thing.
Mashup.
mash up that thing.
Yeah, it means, eh? So the name actually Mashup means it's a combination of different technologies To come up with one solution
Oh, mashup.
Oh, no, napata.
that is very powerful. So that's Mash Up in Tech.
Mashed potato, mash that thing up.
Yeah, unaona?
Sasa swali ni umesema you like control your business from your comfort zone.
Yes. From any device.
Ni app ama ni site ama ni like
Is it a software?
No, this software, it's web-based.
Oh, web-based.
It means all you need is to have access to internet, and you can, yeah, that's all.
That's all.
All you need is hakuna installations, hakuna sijui desktop, hakuna sijui, you can even run Mashup with your phone.
Hakuna installations and stuff. Hey, that's nice. Ah. So unakuwa na kama ka account
Yes, all you need is, yeah.
enye ni universal.
Yes.
So uko na tablet yako hapo, bora account yako iko hapo ndani. It's like works like sort of Google, the way uko nayo kwa desktop yako na kwa phone.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Ah, that's nice.
Yes, all you need is, and you can even use your phone. You don't need to have to do a heavy investment in hardware. Lazima ukuwe na desktop, lazima sijui ukuwe na logins za huyu ana login hivi, sijui ana no.
Huyu mwingine ako na, oh.
And which makes it very much easy because the information is centralized.
Manze ni reliable.
It's very reliable. It's very reliable.
Reliable.
Si kama app ati itakwambia clear storage.
Tukianza kuuza merchandise za Juu ya Beringa Podcast, lazima we mash up the thing.
Za Beringa, Mashup yes. Bana.
Bana.
Hapo hapo.
Manze, as we stick to business still, TikTok, as we all know, is a very, hii ni Gikomba fulani.
Yeah. Bana.
Unaona? TikTok is a worldwide gikosh.
Yes.
So saa hii nasikia USA wameibana. As we speak now, kamebaniwa, imebaniwa saa 3
Imebaniwa as we speak.
Ilibaniwa
Yeah.
usiku.
jana.
Jana.
Jana saa 3 usiku.
Yeah.
So I woke up to the notification. Ama I think it was a video of someone I have subscribed to on YouTube. Ikasema now TikTok nikaa imebaniwa. So Trump, him anataka kuidelay isibaniwe.
Isibaniwe,
Unaona? Ni vile hajakuwa sworn in.
Na reason kubwa ya kuiban,
Reason kubwa ya kuiban, wanasema there's a lot of cyber insecurity.
Yeah.
That's one.
So it's all about data, about data security.
Yes.
Yeah.
The second thing nimeona is that USA wants to acquire TikTok so that unajua they want to push their own agendas and stuff.
wanataka ku own the rights.
Yeah.
Kuna mambo za LG, LGHDTV.
And they want to control their data and who has their data. So that's why they are pushing for them to at least buy a stake of TikTok
Yes.
TikTok.
so that they are able to control their data.
Hiyo mother company
Ndio kuwe na say hapo.
Yeah.
ya TikTok ni hiyo ByteDance.
ByteDance. Yes. And
So hao ndo wametengeneza. By the way, kama kuna wase hutumia CapCut ka huko US, bado pia hiyo it has been CapCutted.
yeah, CapCut. Bado hiyo ni yao.
Unajua sisi kama wase wanatoka na hapo hivyo Chicago tunaumia sana.
Na pale
Ya Chicago.
Sisi maniga tunaumia.
huko mnaongea sana. Leaders.
Wadurudishie TikTok.
Manze, but it affect
Sisi maniga wa US kidogo.
But sasa ile kitu tunaweza angalia ni what are the effects. And now you know the problem with US. US wakisha ban TikTok, what does it mean to other countries?
Domino effect.
What does it mean to other countries? So like, hell yeah, so we can do this thing. We can ban TikTok. That will now be the effect. Because if US bans TikTok, if TikTok does not allow US to dictate where their data will be. So ni kumaanisha other countries watakuwa wanasema, by the way, kama pia si data yetu iko kwetu, kama hatuna hiyo transparency, hii kitu izimwe.
Tap kama kwa Museveni, yes.
Unaona?
Museveni hakuna sijui Facebook sijui nini for a long
Yeah. Ndio. So it will get to a point whereby
Kwa
time now.
now,
Museveni ni F ni UG.
Yes,
hey bana, uje
Hakuna FB.
wapi?
Hakuna FB UG.
hawana bana, wanaishi wapi?
Hawana, hawana, sijui hata kama kuna mneti
Wanaishi aje? What do they use now, by the way? Ah, alafu wako na tech ya kukama
Kuna mneti. Kuna mneti UG.
zi, hakuna mneti kaa yetu.
net lazima nao iko.
Like si kama yetu.
Zi, si accessible ovyo.
Yeah.
Mneti is for the hierarchy. Lazima ukuwe cream de la creme of the country.
Lazima kuwe na connection.
People with.
People with. Ni kai pesa ya corruption, kawe ujui.
Kama hujui,
Una man.
Hauna connection, you don't have it.
kama
So hivyo ndio UG iko.
hujui hivyo ndo mneti na run.
Like mneti iko, yes, but sometimes hata unapata inafungwa totally. Like hata hiyo ya kunini story na WhatsApp mnakosa.
Without questions.
So muishi tu uko na smoke signals.
Na drums.
Mpige drum.
My brother.
Unapiga drum, unajua kuna gori.
Asubuhi mapema.
Kuna ngori.
Kwani ukusikia nikikuita? Aje, ni wewe unapiga ngoma? Haya ni mimi bro.
Ni mimi huko huku.
Hata message to pass. Nini hata ilishaisha.
Nishaisha.
Ishapitwa na
But come to TikTok ban. Because if US, because you know this is not an overnight agenda. It's something that they have been pushing over time.
So kusema si kitu
Ah, yes, true.
Na mi
eti hawajakaa hivi tu akasema TikTok ibaniwe. It has taken time for them to get there.
mbona by au kuban TikTok tunaona ni they have an app that they want to launch.
Eh, nimesikia hizo alternatives.
Yeah, they have an app that they want to launch that is better than TikTok.
And also don't forget about X.
Yenye inacome
Yes.
in, how do we call it? Inacome in competition
Competing for TikTok.
For TikTok, exactly. Sasa hiyo after wameban watacheza cheza chini, then they launch theirs.
Yes.
Then waipush design tutaipenda kushinda TikTok, unaona?
Basically.
But wacha nikwambie that why it's very difficult for it to get there. Because kama sahi, how many users does TikTok have? Even on a daily basis. You're
Wengi sana.
Kama US
talking of billions.
Wengi sana.
ni 170
US is 120 something million.
But
170 plus M.
Yeah.
lazima uke ukijua before TikTok there was also another platform which kuna mtu pale alikuwa anasema, ah, hakuna app inaweza beat, hakuna platform inaweza beat platform, unaona?
Na sikatai.
So hivyo hivyo venye unasema kubeat TikTok ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu, lakini si ati ni impossible.
Yeah. Not impossible. It is very possible, but very difficult.
Yes, ni ngumu. Juu before TikTok there was also another app that was there yenye kuna mtu tu pale
Yes. Yeah.
See, TikTok was the formerly Musical.ly.
alikuwa anasema.
Sio? Remember that Musical.ly app? Ilikuwa inaitwanga Musical.ly before ikam TikTok.
Musically.
Ilikuwa imekuwa Musical.ly, ilikuwa so stories za ku hizo to challenge tu, but it wasn't, haikuwa na hiyo oomph ya ku unaelewa, and you could not do very many things like live stream.
The live stream and such.
Hata sidhani ilikuwa na likes, ulikuwa tu unaweka account, you do something.
Yeah, it may grow.
So wakaitoa kwa market, wakaenda wakaipolish, wakairudisha as TikTok formerly.
Upgrade.
So hata ukiinstall TikTok kitambo ilikuwa inakwambia "Welcome to TikTok, formerly Musical.ly."
Formerly Musical.ly.
Juu watu wengi walikuwa washaanza kupick hiyo story ya Musical.ly, unaona?
Walikuwa na, yeah, from
So gone, gone.
But ni ngumu because kama sasa ukiangalia the revenue that goes through advertising, TikTok, even advertising alone, ndio. So, and there's also those businesses which are already using TikTok for advertising, right? And not just businesses, even we can see also influencers. So where will they go? They need alternatives.
But
So yes, they can push all this to X. For example, let me just use X as an example. But will that be sufficient for what people are currently using? And remember, TikTok is also very very good for very short videos and for monetization na vitu kama hizo. So now when it comes to also businesses channeling their audience back to X or any other platform, it's gonna take time. And also for them to build audience again, it's also gonna take time.
It's gonna take time. Nothing comes easy, bro.
Nothing comes easy. But remember,
Nothing comes easy.
They will fight it. Hata nikwambie one thing about those people from US.
From US.
Hao watu ni fighters. Wakiamua wanataka kukushughulikia, wanakushughulikia.
Watashughulika, but remember,
Wanafanya kazi. Wakiamua wanataka kufanya kazi yako, wanafanya kazi yako.
watafanya kazi.
Unaona?
But
Sasa kama wako na platform nyingine better yenye wanataka kupush.
Washa launch manini ziko ready kata.
Alafu niko sure wase wa US hayo wanalia because TikTok was something.
But let me ask, eh?
But
US wakama kuna yao. So what is the assurance also with for the other countries wenye pia wanaweza taka kuban securities, how are they going to guarantee?
That their security. Oh yes.
Because the problem is not TikTok is because it's from China, it's about security.
Yeah.
So is US not interested in collecting information about, you see?
Sasa wase ndio maji and ma real G's.
So pia watu watakuwa wanachukua hii data.
Sasa si unajua kitu wataki ni kuko na information yao icollectiwe ikuwe else somewhere else.
So all the disciplinary.
Unaona?
But wata collectia wengine,
Hao wata collect
Hawata collect ya wengine.
unaona?
na wakeep.
So watu wako na the moral authority ya kudictate.
Sasa hao ndio wa
Si ndio kuna authority ama kitu kaa hiyo, but unajua tunakuwaga tumeweka kama ni kama
Huh?
villains, they are villains.
But the thing is, eh?
hao ndio wako pale hivyo juu, una get. Sasa wakiamua kucreate yao, most people kwanza hii niko sure ukitaka kuimport ndula kwanza unaangalia like, hey, sema kama Nike iliundwa wapi na imeundwa majuu.
Inaunda,
Majuu yenyewe unafikiriaga na kwa wapi? Ni China?
Siku hizi wacha niseme ni China.
Si majuu ya China.
China.
Wacha nikwambie kama tuseme hata
Wewe unafikiriaga majuu ya China?
Siku hizi ni China, bro.
sasa majuu ni wapi?
Azi si
Majuu ni China.
US hata wamelose a lot of business juu ya agenda zao.
Everything is China. Si ndio? Kama sasa hivi ujiulize manufacturing sasa iko wapi?
Buda, tuache kudanganyana, tuache kudanganyana.
Obviously, the back of the
Tunajuanga mali ikitoka majuu, mali imetoka majuu. Majuu tunajua ni gani. Tuambie na ukweli hapa sisi.
Majuu okay, tuseme it's not US.
Sisi ni watu wakubwa.
Wacha tuseme ni Europe, si ndio?
I think your stereotype tuli break.
Wacha tuseme ni Europe. Lakini that was before.
Sasa tumebreak.
Sasa Europe iko na nini? What does it have to offer?
Buda, when you think of Majuu, do you think of China? Does China appear in
Very many times.
No. Unaona sahi tukisema majuu sahi, the biggest player is China. The biggest player is Russia. It's not the Europeans. Yes, they are in Europe, wako West, right?
Europe imekuwa imenini?
But sasa hivi yenye tulikuwa na hiyo perception.
Wamenyolewa, my guy.
Sijui mbona siwapati, lakini ni sawa.
Unajua kitambo? No. You see majuu ilitoka wapi? Venye tulikoloniziwa. Si kutoka majuu, ni wasi walikuwa wanatoka Europe.
Europeans,
Europeans, the Brit, tunaongea kuhusu the Portuguese, the colonized, the Belgians, unaona?
Belgians, Portuguese, Italians.
Hakukuwa na machinku na the rest.
Hakukuwa na history. Chinku, they were not even the players at that time.
Sachi Nkusa hiyo wamekam
Lakini sasa kwa global market, sema hata sasa hivi mzee akikwambia nilikuwa na mzigo, wewe una expect mzigo umetoka wapi?
barabara zote na Afrika. China.
Mzee wa kabisa akikwambia bebe kuna mzigo unaendea, au utafikiria mahali pengine, hiyo
China.
China.
mzigo inatoka China. Hata mzee akikwambia baadaye hapana, hiyo mzigo imetoka SA.
Hata sasa hivi bado UAE.
Ah, aje.
Ese haja anaona kwanza kani fake.
Aje. Ah, ai hapana.
Ukimwambia imetoka US, anaona wewe sasa unanidanganya.
Sasa ina alafu that's the thing.
Sasa China is more credible than US saa hii.
Na bei pia.
Unajua nini?
Na bei.
Unajua nini? Kitu mnasema, people will help us are our audience.
Our audience.
Ah, nyinyi ndo mtatuambia majuu ni wapi? Mnaona majuu ni China ama majuu ama majuu ni US?
Majuu ni wapi? No. Majuu ya kitambo na ya saa hii.
Times have changed, buda.
Times have changed.
Ni sawa, times have changed. Najua majority wins. Ukiamua kuvutia majuu hapa na mmenishinda, lakini kuna audience.
Lakini cheki cheki cheki, tukisema ni majuu tuko na audience, right?
Yes.
Lakini kuna groups pia. Kuna tuseme from Gen Z, millennials na nini. Majuu yao definition ni tofauti sana.
Tofauti sana.
Na wenye tuseme Gen X na nini, majuu yao ni tofauti.
Buda, when you speak of China, people talk of China as China. China hii imetoka wapi? Mali yangu imetoka China. Hii imetoka wapi?
Imetoka China.
Hii imetoka majuu.
Imetoka majuu.
I'm getting your point.
Majuu ni wapi?
Ndio nasema that's the thing.
Majuu ni US. Done.
That's the thing. Ndio na kuna majuu.
Kuna China na kuna majuu. Two different places.
Lakini majuu ni wapi? Majuu hatuwezi sema
Buda, naenda majuu. Una
unaenda US.
sio, si haiwezi kuwa China, bro.
Hiyo lazima
You're not going to Asia. You're going.
In that sense, in business wise, it's another story.
yeah, in that sense yes. Business wise tukisema nini, wacha tuseme aje. Things have changed. Unaona? Vitu vimebadilika. Kama sasa hii ni venye majuu inatusema inatumikanga aje.
Well, hata tuseme hivi, tukiongelea China, acha tuongelee overseas. Tusiongelee, tusiseme, tuseme ni overseas.
Tuseme ni overseas.
Si majuu. China, man, China si majuu, bro.
China iko kivyake.
China ni China tu.
China is China, man.
Me know China for fake things.
Chinatown.
Maget.
So,
For fake things, you need to change your perspective.
Yes. I mean, apart from the other disease they are
bro, iPhone.
Wacha nikuulize, do you think Apple is fake or original?
Madai corona.
Yeah, wana launch disease.
Apple.
Wana launch
Apple.
Hizo ni origin.
disease mpya.
Hizi ni origi, ni vitu zinaweza.
Corona na hizo zingine ndio origin fire.
Kama hii product unatumia, hii product ni ya wapi?
Hii ni chini ya China.
Hii ni ya China.
Yes.
Si ndio? Apple wana produce mpaka China. Wako na they even have the you know, it's built in China, assembled in US na kitu kama hiyo.
Built in China, assembled in California.
So when you're talking about quality, it's very different.
iPhone.
China wana offer affordability. Ndio?
Yes.
It's very affordable.
Ya manufacturing.
Affordable doesn't mean because something is affordable it's not good quality.
Yes.
You know. So yes, and you know they also
But vile tunaleteanga
Hata nikwambie one thing about China.
pushing agendas, yeah.
We have Japanese vehicles, ndio. We have European vehicles. Ukienda kununua, kama uko na ndai, ukienda kununua spare, unapewa options. Unaambiwa hii ni ex Japan, hii ni Taiwan, alafu kuna hii ingine ya mtaani zinatoka Kariobangi pia kuna Kariobangi pia ni wadeli.
Yes. Yeah. Yeah, hii ni generic.
refurbish.
Kuna refurb.
Hii ni ya bangu. Sasa uamuzi ni wako. So ex Japan inamaanisha it's from
From Japan.
Used in
Japan.
And it is used.
Japan.
Yes, and it is original.
Yes. Yes.
Aya, ukisikia hii ni Taiwan inamaanisha it's a product of China, Thailand and yani wanatengeneza something similar yenye ya mkulima mdogo na get juu huwezi fika bei ya mbichi oriji.
China. Yeah. To what Japan? Yes.
China inakutengenezea ya mkulima mdogo yenye itakusukuma sukuma masiku kadhaa, una get. Sasa hiyo ya mkulima mdogo, msako na doa ataita hiyo mkulima mdogo as fake.
Imbo.
Exactly. So China is good at producing
Sub standardized.
No, I would agree with that.
It's good at standardizing.
I would agree with that.
kitu kulingana na mfuko wako.
Huyu jamaa anatuingiza huyu.
Huyu mzee anajaribu kutingiza kama saa hii, wacha tuangalie.
Anatuingiza huyu. Huyu ni politician.
Huyu mzee hii manifesto yake haiwezi.
Upangi kusimama mahali wewe.
Kama saa hii Kama sahi tuseme aje, using that analogy, actually I'm not repeating anything.
Unaona?
Unagonga own goal, sikia.
Sahi, no, wacha, no, you've made your point.
Unaona?
Made your point.
Yes. Bado nataka I want to install the point kwa box.
Unataka kuniingiza kwa nini ndio niweze.
I mean, sisi tunajaribu kuconvince, najaribu kukupa hii point uone venye ni heavy, design itakuweka chini.
Na mimi sikatai. By the way, let me tell you, I agree. I agree, sio? And we also have to agree that because something is not made from the country of origin, it is fake. It is out of quality. Because something is affordable, it is of bad quality.
Yes.
You see, kama for example sahi, if I make this cup and alafu ni label and you make it this cup with the same materials, but wewe label yako haijulikani. That doesn't mean because this cup is well labeled, it's of good quality.
Inamaanisha ingine ni fake.
Unaona? So the perception of bad quality is because of the price. Price does not dictate the quality. Yes, it does to some extent because kitu yenye imeproduciwa na pesa kidogo, of course, inaweza kosa kumeet standards zingine, sio?
Material imetumika pia ni sawa.
But that doesn't give kusema ati because China imeproduce kitu in bad quality because ile ingine iko na bei iko poa, ile ingine inatambiwa ni from the country of origin na such.
Sijasema ni bad quality, nimesema they're producing ni fake.
Fake.
They're producing,
Ama unasema ni imitation.
It is not fake.
wana produce.
But does it work?
Relax, nikupe. It works. It works.
How is it fake?
The fact that it is working does not mean it is original.
Fake why?
So Sophia was narrating about a relationship wamekuwa nayo na this guy wanamuitaje?
Bumpy.
Bumpy.
Bumpy Johnson.
Think Bumpy comes from juu hawataki kudisclose.
It's a bumpy relationship.
It's a bumpy relationship. Eh? The street is full of bumpy roads.
Manze.
Na this bumpy guy, kuna radio story ni ngumu. Well, Sofia ana narrate akisema hii walipatana na haina moto bro.
Mic yako, mic yako. Unaweza endelea tu.
Haina moto.
Endelea tu.
Bado inachukua.
Endelea, endelea.
So Sofia ana narrate akisema this guy alikuwa na walipatana naye base ya Smoky. Sofia alikuwa anataka lapi.
Smoky lapi.
Ninja alikuwa na lapi.
Some.
Eish.
So Ninja akajenga Sofia lapi, Sofia akaenda akafanya shughuli yake akarudisha lapi, but they extended contacts, yeah, in the process.
Oh, waka maintain.
So ikakuwa wanafanya wanabonga. So unajua hivyo ndo mambo huanza. So akabonga ikakuwa
Una exchange lapi, kesho dem anageuza ka hiyo lapi.
kunjwa kunjwa. Yeah. So ikaenda hivyo wakakuwa ina relationship. The relationship ikianza ilikuwa fiti, then hapo katikati ikakuwa huyu ninja anaenda ma business trips. Huyu ninja, well, a funny thing is, lakini shida ya wanawake saa zingine ni gani? Huyu ninja aliambia Sofia that he has a kid, has a baby mama, and Sofia bado aka maintain, hakukuwa na shida nayo.
Aka maintain.
Well, later on akaanza kukuwa na shida nayo in the sasa sijui mbona in the beginning ana shida nayo, in the beginning ana shida nayo, then huko mbele Sofia na narrate alikuwa anaona issue this guy akibonga na baby mama wake kidogo.
Kawaida. In the beginning. Yeah.
Well, I mean Sofia, so ukisikiza story, all of you will be with Sofia, but again kuna questions juu according to me naona ni one sided story. Bumpy, Bumpy manze, kama kwa hapo na show manze, tokea utupe tu hiyo side of the story.
Tokee tu.
Na sisi tuko na wewe. Najua ni ngumu kwa hiyo ya YouTube.
We are backing you.
Sisi tutakusikiza. Bumpy come. We will listen. So story ya Sofia ni one sided na it's very very painful na huyu jamaa walikuwa na date na huyu jamaa anamwambia Sophia should organize threesome for him.
Yeah. Hey, that's some crazy thing.
Which Sophia did and came. Sophia alisema msupa.
Women.
Women. Ninja akaperform na si once, si twice, and they're still in a relationship. Ikafika to a point where there's a lady alikuwa anakaa, there's a lady Sophia alifanya threesome thing. So lady alikuwa anapia Here they did the thing with the bumpy guy. And Sophia is in the house. Sophia akaball. Kwanza Sophia ni this time ni
Nisikia sijui ni podcast ya like 2.5 hours.
bro, ni ngumu kumsikiza, but alafu she has a voice, she knows how to do it.
Eish.
So
Na kama ni fiction, juu hii jina hata Bumpy man.
well, wanatumia hii ya Sophia wanatumia kutoka
Oh, their true identity.
The real
the true identity, yeah.
Makes sense.
But kidogo ati hata tulikuwa tunapitia pale nini
Hakuna.
tulikuwa smoky.
Could be a fictional story because most of these media personnels, they always come up with something yenye it's not, haikuangi na ukweli. So by the time nyinyi mna come kugundua it was all a gimmick, washasonga na numbers. Whatever agenda they were pushing washasonga nayo.
Washamaliza.
Because mimi sikuwa najua podcast ya huyo dem, sijui nani anaitwa, sijui This Is Love podcast or something. I didn't have an idea, but now I have an idea. Why? Because of publicity.
Ah, hiyo story iko hapo.
Hiyo story iko hapa.
So pande ingine story ni uongo, mi pande yangu naona labda ni kweli.
Sahii Bumpy anapakwa foundation, ako ready kuingia set pia yeye. Eh? Some fictional character.
Ah. Ah. Yapi ya story.
Yeah.
Sasa this bumpy guy akaenda kuimpregnate dem. So dem akiwa ball, so sasa ni they're living together, husband and wife, one hadi the parents know.
Yeah. No, it's so official.
It's official. The parents of the both parents of both parties wanajua like our kids are together. Then dem akiwa 7 months pregnant, itakuwa hawezi withstand the things, unaget?
Yeah.
Na saa hiyo mambo ya hiyo pande ingine, dem in the process of doing the thing, dem akamwambia hayuko comfortable, feel fiti, ana feel like so 7 months of pregnancy and
Ako heavy hiyo mbaya.
Yeah.
vitu zimechange. So this guy ana go ahead Sophia. Si ati nilikuwa into mambo ya wanawake, lakini I had to listen. I was told to listen. So moderator.
And you listen.
So this guy goes ahead and asks Sophia to find him another lady in and this is what happened in life.
Achile. Open contract.
Eish. Uh-huh.
It's a bumpy ride.
Ah.
Some gangster shit.
So, just it's very painful kusikia.
But I think we'll follow up on that. I will update you guys on the next episode, manze. Nikae nisikie, hopefully Bumpy, the bumpy guy atakuwa ametokea some mi niko sure ni fiction, bro.
Or you bump into him.
That's fiction.
Kama si fiction pia bado atakusaidia. He's not there, he's not there.
Atupatie.
Kama ni uongo, kama sema yenyewe nilifanya lakini sikufika.
Wananionea. Acha niongee.
Eh, wacha niongee pia mimi.
Acha niongee.
Aha.
Kama inaweza fiction, inaweza kuwa real.
Wow.
Because they are great writers. Like mimi nikiwa high school kulikuwa na
Buda.
something she could not she could
Shitumbi, shitumbi.
anaweza andika script so then kitu imehappen na
Mm.
so inaweza kuwa pia ni imeanza
Ni gimmick. Wow. Sema mazee, huku nje man, be careful, be careful man. Sana sana for the ladies, just keep safe man. Jua mtu una roll na yeye. Some men have PTSD from, because as much as ladies get some kukuwa molested wakiwa watoi and abuse, also men, we pass through those things. Na saa for men, we don't speak out, and these things eventually catch up with you na zinakufanya unajipata unadu vitu zingine crazy. Ka the infamous Onyancha alikuwa anasema story yake ilitokana cause auntie yake alikuwa kuna vile alikuwa amemguzaguza ikumbamba, so he developed a anger towards the ladies.
Nyancha. Yeah.
So hata akifanya kitu alikuwa anadu, He was not in his right mind. Like wadishi literally. Alikuwa na wadishi like literally. Ka madheri. Ana madheri. Ka madheri.
Madheri, yeah.
Alikuwa anauma dem kabisa, like anatoa nyama na anapiga hiyo nini mbaya.
So ilikuwa
Ilikuwa strictly ladies.
Women.
Yeah. So as much as madem pia wanapitia, you should also know that also men wanapitia hizo vitu, unaona? So I think it's better for us because generation imecome place like also men need to talk, kwa sababu the society is getting rotten. Men always, always take the blame first before the story is heard, na hata akikusikia they don't hold the lady accountable. Story inakuwa imeishia hapo. So kindly maze, kama unajua umepitia some stuff, get some help, get some help, unaona?
Yeah.
It's very necessary. Yeah.
Relationship
Ikiwa toxic maze, it's never a big task, just walk away, unaona? Just walk away.
Wazungu wanasema if you get into a plane that is not heading to where you're going,
Shuka.
shuka to the next stop.
Yes.
Kiangalia sana
Na ikipita
Stage ni mingi. Ama huko sika huku kuna Roysambu, sijui wapi Mirema, sijui nini nini.
Na ukikosa kufungua ama kona yuko rada.
Nenda yuko raba.
Hayuko rada.
Adondoka.
Ama wewe uende nayo ushuke ikirudi.
Manze. So as we wrap up, ningependa ku thank our sponsors again, Brina Solutions, our number one go-to marketing agency. We had talked about website optimization. Ningependa to stick hapo because I know many businesses take website as they are like so much business is happening sahi online on the web.
Yeah.
So for you to get a chance to optimize your website and make yourself visible out there, contact Brina Solutions today. Watakufanyia job fiti, watakufanyia job fiti. Soon they will be rolling out clips of clientele reviews. Mtajionea nyi wenyewe. Kwanza nimeshukuru Mr. Peterson for having our number one guest. We never forget the first guest on the, yes.
Karibu sana.
Presence. The present.
Manze.
Nimeshukuru pia sana.
Kama gear.
Thank you for having me.
Kabisa man, you're always welcome.
Yeah.
If your product rolls out any other new avenues, you're free to come and chukua platform, bonga.
Yeah.
Kizungu na kukamisha.
Kizungu si mdomo yangu bwana.
Switch mdomo wako.
Manze. So yeah, manze, it's been real. Manu, I think tumepigwa as we were recording the podcast, game ilikuwa inaendelea.
As results are coming in.
Manze, vile naona hapa kwa simu, mmeona nikichungulia chungulia simu sana manze.
Sio kuzuri.
Naona scoreline. But anyway, all is good. Yeah.
Mama kuja niwachia bei.
Ah. Ah.
That is us. We win.
Muhindi amesha buy game.
We win when we want.
Sasa mumeacha tu.
Tunapiga the
Majibambe.
Wacha tusikie vizuri.
manze timu ndogo ndogo.
Wow.
Sasa hii kesho watu wa Nduthi wanaingia kazi mbaya. Nduthi gang. Kama mboga na watu wa Nduthi.
The Nduthi gang.
Manze, big up Juu ya Beringa Podcast. See you next time.
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka.